Taasisi hizi TARURA, RUWASA, TANESCO na tunatakiwa tupate taarifa zenu mapema. Leo hii kikao kisingefika mpaka muda huu. Lakini mnapotuletea taarifa siku ya kikao, tunasoma saa ngapi? Tunajadiliana saa ngapi? Huenda wakati tunawasilisha sasa tungesema bwana, hiyo imepita, kazi iendelee. Lakini tunarefusha vikao. Sasa niombe, sidhani kama taarifa kwenu hazifiki mapema za vikao vyetu, lakini kupitia kikao hiki kama hatujapata taarifa zenu kwenye vikao vyetu vya Party Caucus, hatutapokea taarifa yoyote kwenye baraza. Lazima twende hivyo ili nidhamu iwepo, kazi iendelee. Nimeona ndugu yangu pale meneja wa TANESCO amenyosha mkono, lakini nilikuwa nipate taarifa mapema, na huenda ungesema jambo zuri tu la watu kuchoma moto nguzo. Nguzo zinachomwa moto katika maeneo yetu, na hiki ndio kipindi cha some moto kwetu tunaita. Sasa kupitia kikao hiki, waheshimiwa madiwani wenzangu, tutakaporudi katika maeneo yetu, twende tukazungumze na wananchi wetu, tuwape tahadhari hii. Ikiwezekana hizi nguzo kabla mtu hajapiga moto basi aisafishe kwa chini. Gharama yake ni kubwa, na meneja wetu wa TANESCO kwa tunakuonea sana huruma katika hili. Muda mwingine wananchi wanalalamika umeme hakuna, lakini tunaosababisha ni maeneo machache tu nguzo kupigwa moto na kuanguka, watu wanakosa huduma. Nimeona nikusemee kwa sababu hili nilidhani ndio naweza ungeweza kusema. Lakini ndugu zangu, bado nasisitiza kupitia katibu wa kikao hiki ambaye ndo kaimu mkurugenzi, mama analeta fedha nyingi sana katika wilaya yetu. Kuna miradi mingi inaendelea ambayo mpaka sasa haijakamilika, lakini ziko fedha zimeletwa muda mrefu, utekelezaji wake bado haujaanza. Kituo cha afya cha Gwata tumepokea zaidi ya milioni 250, mpaka leo bado utekelezaji haujaanza, lakini ziko fedha zingine utekelezaji haujaanza. Karibuni tumepokea fedha, taarifa haikutolewa, lakini mimi nimepata taarifa. Tuna fedha nyingi zimepokelewa za mabwalo, shule mpya ya Mgoge, taarifa yake ipo. Nadhani kupitia kikao hiki sasa tuseme hizi fedha ziende zikafanye kazi kwa haraka sana. Mwisho wa siku tutakuwa tunarundika mamiradi ambayo utekelezaji wake unachelewa, mingine hatujaimaliza, mingine inakuja, tunaanza kukimbizana. Kila fedha itakayofika ifanyiwe kazi haraka, mradi uende kutekelezwa haraka. Nitumie fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kisarawe Dr. Selemani Jafo kwa kuelekeza hizi fedha ziende katika maeneo maalum kwa utekelezaji wa majukumu. Kwa kweli Mheshimiwa mbunge lazima tumpongeze, anafanya kazi kubwa sana. Lakini kupitia kikao hichi pia niseme twende tukatunze mazingira. Mwenyezi Mungu ametujalia kupata mbunge ambaye ni waziri wa ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Lazima tumsapoti, hatuna namna ya kuto kumsapoti, na kazi kubwa anaifanya. Nidhamu kwetu sisi watumishi, lakini pia na sisi wajumbe wa kikao. Nidhamu inaambatana na upendo, nidhamu inaambatana na kuheshimiana, nidhamu inaambatana na kutokuweka majungu miongoni mwetu. Tukikosa hiko kitu hatuwezi kwenda. Mkubwa mheshimu mdogo, mdogo mheshimu mkubwa. Tuheshimiane kwa nafasi zetu, tuheshimiane kwa umri wetu, lakini tuheshimiane kwa kutekeleza majukumu yetu. Usipomheshimu mtu, hata akikupa jukumu hauwezi kulitekeleza. Inawezekana mdogo lakini ana mamlaka. Inawezekana mtu mzima lakini maamuzi ya kufanya jambo hili kwako yakawa ya kusubiri. Lazima tuwe wamoja, na hatuwezi kuwa wamoja kwa kudharauliana. Hatuwezi kuwa wamoja kwa kutokuheshimiana. Tukisema kila mtu humu ndani asimheshimu mwenzie kwa nafasi yake, kila mtu asimheshimu mwenzie kwa umri wake, hatuwezi kwenda na tutavurugana. Kwa hiyo niwaombe sana kila mtu asimame katika nafasi yake, amheshimu mwenzie, lakini tupeane fursa, tusiwe na upendeleo miongoni mwetu. Kila mtu nilisema hapa kwenye idara yake atekeleze majukumu yake kwenye idara yake. Isiwe idara moja inamsingizia idara nyingine atimizi majukumu yake. Na tunapokwenda kuanza mwaka mpya tutakuja kivingine. Inawezekana tusiwe tunatumia busara katika vikao vyetu kwenye kuzungumza, lakini busara inaanzia ndani. Tukiwa na busara ndani, tukawekana sawa ndani, tukashauriana ndani, tukija hapa ni kazi ya kukubaliana tu, kazi inaendelea.
Mjadala ulikuwa mzuri sana kwa maslahi ya wananchi wa Kisarawe, lakini na mie kama mwenyekiti wenu wa Chama cha Mapinduzi, yako mambo naomba nishauri.
Ikiwezekana au ikiwapendeza, mtaona namna ya kwenda kuyafanyia kazi, kwa sababu sisi wote tunajenga nyumba moja, hatugombanii vitu. Kwanza kwenye swala zima la pembejeo, kwenye lile swala la wakala yule wa usambazaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe sana wataalamu, nyinyi ndio mnaijua hali ya wilaya ya Kisarawe na watu wake jinsi walivyo. Hatufahamu hao watu wakala wanaotoa hiyo mbolea sijui watu gani, wametathmini nini, kwa vigezo gani? Niwaombe sana, nendeni mkaangalie, walau wapatikane hata wakala mmoja wa kuweza kuwauzia wananchi hizo mbolea. Leo hii akipatikana Mkuranga, apatikane Kibaha, manake watu wa Kisarawe kwa uchumi wao, manake unaona wakopatikana kwa sababu kiwango cha uchumi wao ni changamoto. Kwa hiyo niwaombe sana, ichukuliwe kama jambo special, mkurugenzi, namna ya kuona patikane wakala wa kuweza kusupply, kwa sababu unapozungumzia kilimo unagusa maisha ya wananchi karibia 95%. Kwa hiyo mkurugenzi, nendeni mkalifanyie kazi hilo, muone namna gani ya kufanya. Jambo lingine, ndugu yangu wa TARURA, kazi kubwa unaifanya na kweli mbena unaopiga mwingi, kazi nzuri, lakini niombe baadhi ya maeneo uone namna gani ya kuweza kuwaboresha, kwa sababu bila barabara manake hakuna uchumi. Wakulima wanataka kutoa mazao yao katika maeneo mbalimbali. Kama barabara ni mtihani, manake mazao yataharibikia mashambani, mwisho wa siku wananchi wakaichukia serikali yao, lakini ukiichukia serikali utakichukia Chama cha Mapinduzi. Kama vile kuna barabara ya Mkuruwili, niombe kwenye bajeti inayokuja tuone namna ya kufanya sasa, tuombe tuweze kuiunganisha kati ya Kisarawe na Mkuranga, kwa sababu kama barabara ile ikiimarishwa, watu wa Kibiti, watu wa Rufiji na hata watu wa Mkuranga kwenda Kibaha, manake itakuwa ni barabara yao, itakuwa ni shortcut. Kwa hiyo niombe engineer uone kwa namna jinsi gani sasa mwaka wa bajeti unaokuja kuliangalia kwa jicho la pekee, kwa sababu lazima tuunganishe mkoa, lakini tuunganishe wilaya na wilaya, kwa sababu ili wananchi wawe wana uwezo wa kuweza kuwasiliana vizuri. Lakini jambo lingine, swala zima la mkandarasi wa barabara ya Mzenga, hasa yule kipande cha Mafizi kwenda Gwata, kuvunja mkataba imekuwa ni maneno ya muda mrefu sana, na wananchi wa Gwata manake mbadala ni reli, na reli wakati mwingine imekuwa ina changamoto. Mimi nimepita nimeona kifusi kimesambazwa kile cha awamu ya kwanza, lakini nimeona makalvati. Tulikubaliana wakati fulani tuanze kuweka makalvati, baadaye ndio tuje kuweka nini kifusi, kwa sababu kipande cha Mzenga kwenda Gwata kwenda Mafizi tulianza kuweka kifusi, tukaja kuweka makalvati, pamekuwa na matuta makubwa. Sasa mimi nikuombe wewe ndio mtaalamu, muone namna gani ya kufanya. Mimi napendekeza kama ikiwezekana tuanze kuweka makalvati, baadaye yaje kifusi, ili barabara iwe tena muonekano mzuri. Lakini jambo lingine, barabara za Kichangani Paris Mtukula, kule yako maeneo yanahitaji kalvati, lakini yako maeneo pale yana kitope, basi ukiweza kupata hata kipande cha kwenda kuwekea kifusi ili barabara ile iimarike, utakuwa umewasaidia sana wananchi wale wa Mzenga. Lakini maeneo barabara ya Mzenga Tulini pana kalvati inahitajika, lakini barabara ya Kifuru Zegero upande huu tumeweka lile kalvati, lakini upande ule mwingine kwenye ule mto Lugogolo pana katika. Hata juzi wajumbe waliokuja kupiga kula walikwama pale. Sasa niombe sana meneja wa TARURA uone namna gani ya kufanya. Lakini kipekee ndugu zangu, ndani ya kipindi cha miangu ya miaka 5 mmenipa ushirikiano wa kutosha, watumishi mmefanya kazi kubwa na madiwani mmefanya kazi kubwa. Niseme endeleeni kuwahudumia wananchi wa Kisarawe. Wananchi wa Kisarawe wana changamoto nyingi sana, wanahitaji utaalamu wenu, wanahitaji mapenzi yenu, kwa sababu kazi bila kuwa na mapenzi maanake hakutokutokea na matokeo.